Huo wa elimu nje ya mfumo usio rasmi ambao unatekelezwa na shirika la BRAC huko wilayani Korogwe umeweza kuwajumuisha zaidi ya mabinti 200 ambao tayari wameshaanza kupatiwa elimu hiyo.
Sasa hivi hapa Korogwe tuna mabinti 206 ambao wanashiriki katika programu hii ya masomo ya jioni ambayo ni nje ya mfumo rasmi wa elimu ya sekondari, na pia tuna watoto zaidi ya 300 ambao na wenyewe wanatumia vyumba hivi katika kupata elimu ya makuzi na malezi ya watoto kuanzia miaka 3 hadi 500.
Tunashirikiana na Wizara ya Elimu, kitengo cha elimu ya watu wazima, lakini pia tunafanya kazi na idara zote za serikali kwa ujumla. Na mabinti hao wana ndoto zao, wanatamani wafike mbali. Kwa shirika la BRAC Tanzania limejipanga kwelikweli kuwasaidia. Kwa hapa kwenye wilaya ya Korogwe, kwenye Korogwe mji, tumejitahidi kama shirika kuweza kuandaa mazingira rafiki kwa mabinti hawa.
Afisa elimu ya watu wazima na mfumo usio rasmi katika halmashauri ya Korogwe Mji, Aseri Mshana, amesema wanafunzi hao wanasoma nje ya mfumo huo, maendeleo yao kitaaluma yanakwenda vizuri, huku akiwaomba BRAC kuanzisha madarasa ya vijana wa kiume.
Wanaendelea vizuri, na katika mtihani wetu wa moku mkoa, mwanafunzi wa pili alitoka katika darasa la BRAC. Ni kitu cha ajabu sana. Hawa walikuja kuanzisha kitu mwanzoni kilionekana kama mchezo mchezo, lakini sasa hivi imeonekana kwamba ni kitu ambacho kina mashiko.
Katika kuunga mkono jitihada za shirika la BRAC, mkuu wa wilaya Korogwe Kisa Bwakisa ametoa msaada wa mbao vipande 100 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.6 kwa ajili ya kuwaunga mkono wadau hao juu ya utekelezaji wa ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo.
Mimi kama mkuu wa wilaya nimefurahishwa na hilo jambo kuona kwamba madarasa yanaongezeka na matundu ya vyoo yanaongezeka katika wilaya ya Korogwe, kwa sababu programu yao inaisha mwaka 2020, ambao baada ya hapo hivi vitu vyote ambavyo wanaviinvest BRAC vitakuwa ni mali ya serikali. Kwa hiyo nikaona niwape motisha BRAC kwa kuwapa vipande vya mbao 100.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.